Sijampa laana Lordy Music, sina chuki wala uhasama wowote, ni maneno ya B2K Mnyama, ambapo msanii wa Bongo Flava B2K Mnyama ameweka wazi msimamo wake kufuatia maneno yanayosambaa mitandaoni yakidai kuwa alimlaani msanii Lordy Music kutokana na kutosikika kwake kisanii. Akizungumza na Crown, B2K anasema hana chuki wala uhasama wowote na Lordy Music, akieleza kuwa ni mdogo wake aliyemheshimu na kumpenda. Amefafanua kuwa kilichotokea ni changamoto ya kawaida katika ushirikiano wao wa wimbo ambao unajulikana kama Tumekubaliana, ambapo Lordy Music alishindwa kushiriki kikamilifu katika hatua za kusuka wimbo huu kikamilifu katika hatua za kusuka wimbo huu, hali iliyoibua mjadala na tafsiri tofauti miongoni mwa mashabiki, ambapo wengi wanaamini kwamba huenda B2K aliweza kuchukua nyota ya Lordy Music au aliweza kumlani, ndio maana kwa sasa hasikiki, ila anasikika yeye peke yake. Ikumbuke kwamba B2K aliweza kujibu maneno hayo baada ya tetesi, lakini pia na minong'ono na maneno na mijadala mikubwa ambayo inadai kwamba katika wimbo ambao waliweza kuimba B2K pamoja na Lordy Music ambao unajulikana kama Tumekubaliana, ambao wimbo huo ulikuwa mkubwa zaidi. Basi katika huo wimbo Lordy Music hakuweza kuonekana kwenye video, huku B2K akidai kwamba katika maisha ya muziki changamoto ni kawaida, hivyo hata kilichotokea kwa Lordy Music ilikuwa ni changamoto ya kimziki, hivyo hakuweza kutokea kwenye video hiyo kutokana na changamoto ambazo zilipitia, na wala hawana tofauti yoyote, wala hawana uhasama, wala hana chuki, ila inatakiwa avumilie na baadaye atakuja kusikika. Huku wengi wakidai kwamba huenda B2K aliamua kutumia upepo huo wa Lordy Music na ndio maana kwa sasa hasikiki tena toka walivyotoa huo wimbo wa Tumekubaliana, huku yeye B2K akiwa anatoa ngoma back to back, na sasa ametoa wimbo akiwa na Ibra, kitu ambacho wengi kinadai kinawaumiza zaidi, wakidai kwamba kuna baadhi ya wasanii ambao wao wanaamua kupita njia hii ili waweze kuchukua nyota za wasanii wengine ili waweze kusikika wao na wengine waweze kupotezwa kimziki, na wengi wakiwa wanahisi hicho pengine ndicho ambacho B2K aliweza kumfanyia Lordy Music baada ya kufanya ngoma ambayo ilikuwa kubwa Tumekubaliana.